Mambo vipi? Ni mwendelezo wa YAS WIRELESS Champions League ikiwa ni hatua ya robo fainali ambapo siku ya Alhamis ya tarehe 10 tutakutanisha Miembeni Kuala Lumpur pamoja na Manyalu. Ila kwa sasa tunatembelea maeneo ya Miembeni, twende tukazungumze na mashabiki, viongozi, ni kitu gani ambacho wameweza kujipanga kuelekea mchezo huu wa robo fainali ambao utapigwa pale uwanja wa Mao the Don majira ya saa 1 kamili usiku. Mambo vipi? Wanakuita nani?
Naitwa Mohammed Abdulkadir.
Mohammed Abdulkadir.
Ni mzaliwa wa Miembeni kabisa halisi hapa.
Nafasi yako?
Mimi kiongozi.
Kiongozi. Sawa, kuelekea mchezo wa robo fainali ya YAS WIRELESS Champions League, una lipi la kuambia mashabiki? Lakini kwanza tupeleke habari kwa upande wa Manyalu.
Kwanza Manyalu salamu zetu nadhani wanazo kwa sababu ni majirani zetu tu, hawako mbali na hapa tulipo sisi, na vurugu zetu kwenye masuala ya mpira wanazijua Miembeni, na kwa hatuna jambo dogo. Hiyo robo finali itaenda kueleweka hapo ndani ya uwanja wa Mao tu.
Ni ndugu zenu hao.
Kweli mpira hauna undugu unapofika uwanjani.
Okay, mimi nataka unipe habari kidogo kuhusiana na kikosi ambacho kwa mmeweza kukiandaa.
Timu yetu sisi hapa alhamdulillah, sisi watoto wa mjini, timu yetu iko vizuri kuanzia upande wa goalkeeper, backline yote iko vizuri mpaka upande wa midfield pamoja na striker. Kiufupi tuko vizuri, tuko tayari kwa mapambano.
Kuna ile wanaita kamati ya ufundi, vipi?
Sisi hilo jambo hatugezi. Sisi hilo jambo hatugezi, wataona Mau. Hatuongei sana, wataona Mau tu.
Bwana, salamu ziwafikie vizuri Manyalu, wanaambia sisi hatugezi wanavyosema Miembeni, na wao ni ndugu zao, majirani zao, ni karibu hapa, unaweza ukaita dabi pia kwa sababu sio mbali, Miembeni pamoja na Kwahani. Mimi nataka kujua lile vibe kwa sababu tunajua Miembeni vibe lao lile, wana ile nyimbo yao wanayoimba ile. Nataka kujua vibe likoje kwa upande wa Miembeni.
Mimi ni Coach Mourinho wa Miembeni Sports Club. Niko vizuri kabisa kama alivyosema hapa mtangazaji, kaja kuchukua maelezo jinsi ya mashindano ya Wellness. Lakini na kikosi changu kiko makini kwa kupambana robo finale ya Wellness. Kiko tayari kwa kupambana na Manyalu. Mpinzani wetu ni Manyalu, naelewa ni Manyalu. Sasa hawa Manyalu wanatuelewa vizuri, nampa salamu kiongozi wao Kwede. Kwa hivyo nampa salamu, mimi niko tayari kwa vita na nishajipanga. Aulize Wete City tumewafanya nini? Na hii nataka nichukue hivi vikombe vyote vya paka, vya nguruwe, vya Welesi, vyote nakomba Coach Mourinho. Na najitahidi sana, naomba vyombo vya habari waiangalie sana Miembeni Sports Club katika mashindano yao mbalimbali kuwashirikisha kama hivi. Kwanza na wapenzi wa kutosha na wachezaji wazuri, naona afu na vibe nzuri katika pambano langu. Na zaidi namwachia kiongozi mwenzangu Ali hapa atamalizia vibe yetu ilivyo Miembeni Sports Club.
Okay, kocha Mourinho, lakini kabla hajampa kijiti kiongozi mwenzake, mimi nataka kujua hivi Manyalu atalala ngapi?
Hapa sio mpira unadunda. Mpira dakika 90. Siwezi kusema Manyalu atashinda ngapi au Miembeni atashinda ngapi, lakini vibe yetu Manyalu wanaijua. Kwa hivyo nampa salamu Kwede, nampa salamu bosi wao Chacha pamoja na mzee Jenga mwenyekiti wao. Kwa hivyo Alhamis niko tayari kupambana na Manyalu, piga ua gara gaza, mbwa kala mbwa.
Bwana, unaambiwa mbwa kala mbwa. Okay, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Ali Salum Ali, ukipenda unaweza ukaniita Masaluti Mwana Vaisan.
Okay, mimi nataka tuendelee kuzungumza kuhusiana na mechi ya robo finali.
Actually sisi kama Miembeni Sports Club tumejipanga vizuri, kwa sababu kujipanga maandalizi sisi kwetu ni kitu cha kawaida siku zote, kwa sababu tumezoea kushinda mechi zetu, na sisi tunaamini katika mechi hii inayofuata tutashinda gemu hiyo, hatuna wasiwasi kabisa. Hiyo ni kawaida kwetu sisi Miembeni kushinda. Wewe mwenyewe mtangazaji, si unajua sisi vibe letu Miembeni? Eh? Sisi tu.
Vibe nalielewa.
Kwa hiyo sisi mpira hapa kwetu ni kipaji, asili na asili. Hapa mpira ndipo ulipozaliwa. Wewe mwenyewe ukiangalia hapa unaambiwa bingwa Miembeni. Umeona hiyo? Ehe, sasa hapa mpira ndo sehemu yake. Kwa hiyo tuna watoto wadogo wanajua kucheza mpira, mpira unachezwa, burudani inapatikana.
Wewe ukitaka burudani njoo ndani ya klabu ya Miembeni. Basi, hakuna sehemu nyingine, huko kwengine mbwembwe tu. Miembeni au vipi jamani? Miembeni tu. Basi.
Okay, salamu wapelekee salamu Manyalu.
Salamu mimi nazoweza kuwapa, wajipange vizuri. Sisi kwetu tano kama kawaida, kama vidole vilivyo vitano, na watakuja atachukua tano. Ni mwendo wa tano tano tu. Hatuna nyingine. Tano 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 tano, huku tano huku tano, hivyo tu yani. Kuna jingine hapo? Salamu ushazipata, mwendo wa tano tano tu. Mitano.
Bwana, salamu hizo anapewa Manyalu, anaambiwa mwendo wa 5-5 mitano tena. Okay, umeweza kusikia viongozi lakini pia mashabiki wameweza kuzungumzia, lakini tupo na kapteni hapa na yeye aweze kutuambia kuhusiana na wachezaji wenzake ni kitu gani ambacho wameweza kujipanga. Unaitwa nani?
Naitwa Faisal Nasor Salum.
Okay, Faisal, uweze kutuambia kitu gani ambacho mmeweza kipanga kwa nyinyi wachezaji kuhusiana na hii mechi ya robo finali.
Sisi tuliweza kujipanga kwanza kuleta ubingwa. Yaani robo sisi tushaivuka tayari, robo nusu zote tushazivuka. Sisi bado kuja kuleta ubingwa tu katika sehemu yetu, tukaendelea na furaha yetu. Sasa tujua sasa furaha. Hatupendi kuwaudhi mashabiki wetu.
Kwa hiyo wachezaji ambao tutawaona kwa upande wa Miembeni ni wale wa hapa hapa tu, hamtoweza kuchukua hawajachukua wachezaji kutoka nje.
Sisi tuna vipaji, tunaamua tunavyotaka, tukitaka tutacheza wenyewe, tukitaka tutachukua. Maamuzi tunao sisi. Na hapa mimi naamini vipaji vipo. Tutaongezea nyama tu kidogo ili mradi mechi izidi kuwa nzuri.
Okay, nadhani umeweza kusikia vizuri kwa upande wa captain kile ambacho ameweza kuzungumza kuelekea mchezo wa robo finali ya YAS WIRELESS Champions League ambayo inachezwa katika kiwanja cha Mao the Dune majira ya saa 1 kamili usiku. Hao ni Miembeni. Wacha tuende tukaangalie kwa upande wa Manyalu wao wanasemaje.